Urusi imeonya kuongeza idadi ya maeneo iliyopanga kushambulia iwapo nchi za magharibi zitaipatia Ukraine silaha za masafa marefu. Onyo hilo limetolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin, limekuja wakati mashambulizi yakifanyika katika maeneo ya mji wa Kiev jana baada ya wiki kadhaa.
Katika mahojiano aliyofanya katika kituo kimoja cha televishen, rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kushambulia maeneo mapya ambayo nchi yake bado haijayagusa. Amesema madhumuni ya kuipa Ukraine silaha kama hizo inaonekana kuwa ni kuondoa mzozo huo.
Ikiwa zinasambazwa, tutafikia uamuzi unaofaa wa kutumia silaha zetu ambazo tunazo za kutosha kufikia malengo ambayo bado hatujafikia. Vurugu zote hizi za kusambaza silaha ni kwa lengo moja tu, kuongeza muda wa mgogoro huo kwa muda mrefu iwezekanavyo.
Kumesikika milipuko kadhaa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati Urusi ikiendelea na mashambulizi yake makali. Mji huo uliachwa kushambuliwa katika miezi ya hivi karibuni, huku vikosi vya Urusi vikielekeza mashambulizi yake katika maeneo ya mashariki mwa Luhanski na Donetski. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumzia hali ilivyo katika maeneo hayo.
Hali ya Severodonetsk ambapo mapigano mitaani yanaendelea bado ni ngumu sana. Ni ngumu pia huko Lysychansk, Marinka, Kurakhove, miji mingine na katika jamii za Donbasi. Mashambulio ya mara kwa mara ya anga, mizinga na makombora. Hadi leo asubuhi, idadi kamili ya makombora mbalimbali ya Kirusi yaliyotumiwa dhidi ya Ukraine ni 2503.
503.
Katika hotuba yake ya usiku, Bwana Zelensky amesema alifunga safari hadi eneo la Donbas siku ya Jumapili, ambapo majeshi ya Urusi yanalenga kutekeleza mashambulizi zaidi.
Baada ya hapo nilikwenda na mkuu wa ofisi yangu upande wa mashariki. Tulikuwa Lysychansk, tulikuwa Soledar. Ninajivunia kila mtu ninayekutana naye, kila mtu niliyesalimiana naye, kila mtu ambaye nilikutana naye na tumeleta kitu kwa ajili ya jeshi. Sitafafanua kwa kina juu ya hili, lakini pia kuna kitu tulicholeta kutoka kwao. Hili ni muhimu, tumewaletea imani.
Wakati Urusi ikisonga mbele, nchi kadhaa zimeahidi kupeleka silaha za hali ya juu nchini Ukraine. Katika siku za hivi karibuni, Marekani ilitangaza kutuma nchini Ukraine silaha za kisasa. Ujerumani nayo pia imeahidi kuipatia nchi hiyo mfumo wa kisasa wa kujilinda wa anga.
Na hayo yakijiri, Uingereza imetangaza kuwa itatuma roketi za masafa marefu nchini Ukraine pamoja na risasi na vifaa vingine vya kijeshi. Uingereza inasema silaha hizo zitasaidia ulinzi wa Ukraine dhidi ya uvamizi unaoendelea wa Urusi. Tangazo hilo linafuatia uamuzi kama huo wa Washington wiki iliyopita.